Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa tayari tunaishuhudia klabu hii inafanya vizuri katika baadhi ya mashindano ambayo wanashiriki, basi ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu huu. Tayari kocha Robertinho Oliveira ameweza kuitengeneza listi yake ya wachezaji ambao hajaweza kuridhishwa na kiwango chao, kwa sababu kocha huyu ndiye aliyepewa jukumu la kuweza kuwachagua wachezaji ambao atakwenda nao msimu mpya 2023 2024 na wale wachezaji ambao hajaridhishwa na viwango vyao. Kwa hiyo tayari kocha huyu ameweza kuitengeneza listi yake na listi hiyo imeweza kujulikana kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo inafanya kushiriki ligi kuu ya NBC, kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la kulike ka like, alafu nenda eneo la kucomment ka comment. Wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika michuano ambayo inashiriki. Fanya hivyo na utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni mzawa Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa muda mrefu, lakini kwa sasa mchezaji huyu tunaona umri wake umeweza kumtupa mkono. Za ndani kabisa ni kwamba huu ni mwisho wa msimu na anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba hakika watamkumbuka Nyoni kwa mazuri yote ambayo ameweza kuyafanya akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco. Papa John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hakika ni living legend, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, ni mfumania nyavu haswa. Lakini kwa sasa tunaona Simba wanahitaji kupata damu changa. Mchezaji huyu umri wake umekwenda, kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mwishoni mwa msimu Simba wataachana na John Bocco. Lakini mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa, lakini kupata namba katika kikosi cha kwanza kwa mchezaji huyu imekuwa ngumu sana, na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba mwishoni mwa msimu wamepanga kumpa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Nasoro Kapama atakwenda kuachwa katika dirisha kubwa la usajili. Mchezaji mwingine wa nne ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini kutokana na ujio wa Jean Baleke off mnamfanya mchezaji huyu kutokuaminika eneo la mbele pale. Tunamshuhudia hata Moses Phiri naye pia mara kwa mara anasugua benchi kutokana na Baleke kuwa form. Kwa hiyo Habibu Kiombo, za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba mwishoni mwa msimu watakwenda kuachana naye. Lakini mchezaji wa tano ni Jonas Mkude. Hakika miongoni mwa wachezaji ambao wamekaa Simba kwa muda mrefu ni Jonas Gerard Mkude, zaidi ya miaka 12. Mchezaji huyu tunaona uongozi wa Simba mwishoni mwa msimu wamepanga kuachana naye aende kutafuta changamoto kwingine, kwa sababu mchezaji huyu tunaona hapati nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumpa mkono wa kwaheri, na Jonas Gerard Mkude tunaona kwa sasa mara kwa mara hapati nafasi ya kucheza, na hili pia linamfanya mchezaji huyu kuondoka. Na za ndani kabisa ni kwamba Azam wanahusishwa kumsajili Jonas Mkude katika dirisha kubwa la usajili. Lakini mchezaji mwingine ambaye vuta ni kuvute ipo ni Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anacheza winga mshambuliaji, lakini mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni. Baadhi ya viongozi wanatamani kumpa mkataba, huku wengine wakidai kwamba hana consistency, yani kwa maana kwamba hana mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Kwa hiyo huenda Kibu Dennis naye pia katika dirisha hili kubwa la usajili wakamuacha. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwaacha, wa kwanza ni Nelson Okwa ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya soka EF, lakini Simba wanavodai kwamba akirejea katika mkopo huo watakwenda kumtema katika dirisha hili kubwa la usajili, bila kumsahau Victor Akpan naye pia kwa sasa anahusishwa kurejea Katika klabu yake ya zamani ya Coastal Union. Simba watakwenda kuachana naye. Lakini Mohamed Ouattara Momo, beki kisiki kutokea Ivory Coast, alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Pascal Serge Wawa, lakini imekuwa tofauti kwa mchezaji huyu. Tunaona kiwango chake kimeshindwa kuwakuna benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo mchezaji huyu yeye mwenye ndiye aliomba kuondoka na Simba watamruhusu kuondoka katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji wa mwisho ni Augustine Okrah the Magic, miongoni mwa wachezaji ambao walitabiriwa kufanya makubwa na kikosi chekundu wa Msimbazi, lakini hali ya hewa pamoja na mazingira ameshindwa kuyaelewa. Kwa hiyo za ndani yeye mwenye pia ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao Simba watakwenda kuwaacha kwa sababu mbalimbali kama tulivyokuambia hapo awali. Nenda eneo la comment, je, nani anastahili kuondoka tena aongezewe kutoka katika kile kikosi ambacho kinabakia, na je, katika wanaoondoka nani utamkumbuka sana? Nenda eneo la